Hatua hiyo inachukuliwa na wananchi hao wa jamii ya Kimasai kutoka wilaya ya Loliondo kulaani vikali uchomaji wa makazi na uondolewaji wa wananchi katika maeneo yanayodaiwa kuwa ni hifadhi. Mzee Mshao na Ingisa ni mwakilishi wa kimila wa Langwanan vijiji saba.
Hatuna makazi, makazi imechomwa, wanatumia petroli kabisa. Waskari waliokuwa wanafanya tenda hiyo wanatumia petroli kwa kutumalizia makazi yetu. Hii ujumbe ifike kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, afike kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Sisi tunalia, tumeteswa, watoto wamepigwa, wakina mama ngeu, risasi watu kama watano hivi. Kwa hiyo tumeteseka na tumesononeka, yani tumeathirika kabisa.
Mbali na hayo pia kina mama hawajaachwa nyuma, ambapo Pires Maingo ni mwakilishi wa kina mama na madiwani kutoka Loliondo.
Cha kusikitisha zaidi, mtoto chini ya miaka 12 kupigwa na wao maskari, na pia mwanamke kupigwa mpaka kutoa mimba. Kwa hiyo wanawake wote popote pale mlipo, tunaomba tukilani kitendo hicho cha wao maskari kukiuka haki za binadamu, kumpiga mtoto na mwanamke ambaye mwanamke hataenda vitani. Hata vita vikitokea sisi tutaachwa.
Katika taarifa ya serikali iliyoandikwa na kusainiwa tarehe 5 Agosti 2017 na Rashid M. Taka ambaye ni mkuu wa wilaya Ngorongoro, ilitoa ilani ya kuondolewa kwa wafugaji wanaoishi ndani na mipakani mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti, jambo ambalo Onesmo Olengurumo anaona jambo hilo alikuwa la busara na kuwataka wananchi walioathirika na tatizo hilo wafuate sheria ili kupata haki yao.
Wao wanajaribu kutetea haki yao, na siku zote katika kutetea haki kuna masuala ya kisheria, kuna taratibu za kufuata. Sio kila raia ana uwezo wa kujua nikitaka kwenda kufungua kesi ya kudai haki yangu nitafanyaje. Lazima pawepo na watetezi, mashirika ya haki za binadamu ya kwenda kuwaongoza kutumia njia hizo badala ya kuchukua mikuki na kuanza kupigana. Na ndio maana unaona kwamba sehemu ambazo watu wanafahamu sheria na haki, sio rahisi watu kufanya machafuko, sio rahisi kuchukua nguvu na kudai haki yao, lakini watatumia taratibu za kisheria mahakamani au kuja kama vile wakuzungumza hivyo wanavyofanya, kwa sababu wanaelekezwa vizuri njia za kudai haki na watetezi. Sasa kinyume chake ni kwamba wale watetezi ambao wamejitokeza Loliondo kwa muda mrefu na kusaidia wananchi wa kule namna ya kudai haki zao bila kuleta vurugu, wameonekana wao ni wachochezi. Mmesikia kabisa waziri mwenyewe akisimama akisema zile ni NGO za Kenya. Tunajiuliza kama ni NGO za Kenya, kwa nini zimesajiliwa Tanzania?
Swala hili la ubomoaji na uondoaji wa wananchi wanaoishi ndani na mipakani mwa hifadhi linakumba vijiji takriban 14 na kuacha maelfu ya wakazi hao wakiwa hawana makazi, huku mifugo yao mingi ikiwa haijulikani ilipo kutokana na zoezi la uondoaji na uchomaji wa makazi. Kipinglat Kaura ni mwakilishi wa vijana.
Kamati ilienda na ripoti ya kwanza, ilienda na ripoti ya pili ikiwa na model tofauti. Wahifadhi wanang'ang'ania pori tengefu na wananchi walikuwa wanataka model ambayo inaweza serikali ikaingia na wananchi wakaingia na wote wakafaidi kwa pamoja, ambayo ni Wildlife Management Area, hifadhi za jamii. Kamati ya Waziri Mkuu ilikuwa inatakiwa ituletee taarifa kwamba wameamua nini, lakini tumesubiri hadi sasa hatujaona chochote. Tunamkumbusha Waziri Mkuu kwamba shughuli yetu kuu ya kipato chetu ni ufugaji kwa asilimia 90, na pamoja na hizo yani pamoja na ardhi yetu ya wilaya nzima kutumika kwa utalii na uhifadhi wa wanyamapori kwa asilimia 80. Kwa hiyo tunaomba ile eneo tulibakiziwe, tunaomba rais aingilie kati.
Mgogoro wa Loliondo umedumu kwa miaka takriban 26, ambapo mbali na juhudi mbalimbali kufanyika ili kutatua mgogoro huu, lakini bado ni giza totoro. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.